E bwana, ni kama vile Harmonize ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwa vitendo kabisa.
Naam, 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 naam.
Na tunafahamu kwamba sasa hivi ni mwisho wa mwaka kabisa, unakuta wasanii wengi wanafanya show nyingi kila sehemu, unaona eh?
Eh, eh.
Na ukiangalia kwa upande wa wasanii wengi unakuta kila msanii ana sehemu yake kashaiandaa, anaenda kufanya show hata siku ya Christmas ile tarehe 25, si ndivyo?
Naam, naam. Naam.
Lakini pia ukiangalia siku ya mwaka mpya pia wengi wanafanya show.
Naam.
Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz yeye ni issue nyingine ambayo itaandika historia kwa ujumla kwenye game.
Unajua Diamond Platnumz bwana, ile tunasema sio show, unajua zile tarehe 31 kule kwao Kigoma, ile sio show bali ni sikukuu ya kwake ambayo anasherehekea kwa kutimiza miaka 10 kwenye game la Bongo Flava, unajua zile.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Na akasema kwamba katika kusherehekea kwake miaka 10 kwenye muziki wa Bongo Flava, basi ataenda kula au ataenda kusherehekea kwa pamoja na watu wa nyumbani kwao.
Kabisa.
Unajua Diamond Platnumz ni Manyema, au sio?
Yeah. Kabisa.
Ni Manyema wa kule Kigoma. Kwa hiyo ameona kuliko kulia hapa ugenini Dar es Salaam, ni bora arudi kule mkoani kwao, unaona zile. Na
Bila kusahau kwamba safari yake ataenda na treni kabisa.
akasema kwamba kusikia Kigoma, yani mtu yeyote akisikia Kigoma manake ni treni, unajua zile.
Kabisa.
Kwa hiyo akipanda ndege anaona kwamba haina maana sasa ya kwenda Kigoma.
Kabisa. Kwa hiyo ni inabidi apande treni, na of course tumeona kwamba jinsi gani ambavyo ameshakagua treni ataitumia kusafiri nayo kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma.
Of course.
Na ni moja kati ya kitu kikubwa sana na wengi wanategemea kuona vitu vikubwa sana ambavyo atakuja kuvifanya Diamond Platnumz siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Naam, na unajua hii ni kama vile sasa battle. Yaani kila mmoja anapomwona mwenzake amefanya hiki, si ndivyo? Lazima naye anataka kujikwamua aweze kufanya kitu fulani naye, si ndivyo?
Ni kama battle, unajua?
Ni kama vile battle yani. Na wasanii wote wa WCB design kama kila mmoja ameenda kwao.
Kabisa.
Tumemwona Rayvanny ameelekea Mbeya, si ndivyo?
Kabisa.
Mbosso amebaki hapa hapa mjini kwa sababu Mbosso ni wa hapa hapa Dar es Salaam, si ndivyo?
Kabisa, yeah.
Lakini pia Diamond Platnumz, CEO kabisa wa WCB, yeye ameenda pia kwao, si ndivyo?
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Ambapo ni Kigoma.
Kabisa.
Sasa imekuwa ni tofauti kwa sababu kwa upande mwingine kwa wasanii wengine ambao wako nje ya record label ya WCB na wenyewe design wanafanya hicho hicho kitu cha kwenda makwao, si ndivyo?
Kabisa.
Tumeweza kumuona Harmonize naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua kwamba naye ataelekea kwao Tandahimba, unajua zile.
Kabisa. Na inaonekana kabisa kwa upande wa Harmonize ni design kama yeye ameamua kabisa pia kufanya kile ambacho Diamond amekifanya, na ni kama vile amemjibu Diamond kwa vitendo. Na mwanzo kabisa Diamond Platnumz of course watu wanamfahamu kwamba ni mtu ambaye huwa anajisifu sana, kwamba unajua anasema kwamba amejaza uwanja na hiyo siku ya tarehe 31 atajaza, unajua atajaza tena, atajaza sana, kwa sababu Diamond Platnumz akifika sehemu watu wanakuaga wana hamu ya kuona kwamba Diamond atafanya kitu gani. Lakini ukiangalia kitu ambacho Harmonize pia anakifanya ni kama vile kumuiga mule mule Diamond Platnumz. Unajua Harmonize vitu vingi sana ameviiga kutoka kwa Diamond, ameviiga, na ndio maana ukuta sasa hivi ni kama battle, ni kama vita fulani hivi.
Yeah.
Yaani watu wameanza kumweka kwenye mizani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Sasa hivi bwana, kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz unaona na Harmonize lazima naye atafanya vile vile, unajua Sasa inakuwa ni kama vile kuigana, unaona wanajibizana kwamba huyu akifanya hiki lazima na mimi nifanye, si ndivyo?
Kabisa. Wanajibizana fulani hivi kwa vitendo. Kabisa.
Tuliona Diamond Platnumz kule Sierra Leone alianza kujaza uwanja, akaja Guinea Bissau akajaza uwanja, sasa hivi ile Tanganyika anaenda kujaza uwanja.
Kabisa. Kabisa.
Harmonize naye kule Shinyanga amejaza uwanja, kule kwao na penyewe amesema kwamba tarehe 31 ataenda naye pia kujaza uwanja, unaona vile?
Akaenda akajaza uwanja na Kabisa, ni kitu kama hicho na ni kitu ambacho amekisema Harmonize. Sasa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka wazi kwamba siku ya tarehe 25 kwanza kuna show atakuja kuifanya, si ndivyo?
Naam, naam.
Unajua Wasafi Festival ilianza pande za Muleba kule ambako watu kweli walienda pale, vibe ilikuwa kama kawaida vile, lakini kipindi kile ndo watu wakaanza kujiuliza maswali. Mbona Harmonize hatumoni? Ndo story za Harmonize kwenye WCB Wasafi zikawa zimeanzaga pale kama utakumbuka.
Naam, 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 naam.
Sasa baada ya story kuzidi kuwa kubwa na Harmonize hakwenda pande zile, sasa hivi ameona kwanza aende kwanza kule akajaze kwanza kule, alafu akitoka kule anasema kwamba siku ya tarehe 31 wakati anakuwa anaenda kule pande za Diamond anaenda Kigoma, yeye ataenda nyumbani kwao kule Tandahimba Mtwara, ataenda atajaza na yeye. Na ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe huu ambao unaonyesha kabisa kwamba siku hiyo na yeye ameipania kweli kwamba ataenda kujaza nyumbani kwao Tandahimba.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba vipi bwana kuhusiana na Harmonize lile jimbo la Tandahimba atalibeba, kwa sababu rais alimwambia kwamba design kama 2020 angependa Harmonize akagombee kule awe mbunge wa Tandahimba, si ndivyo?
Kabisa. Kabisa.
Na kupitia ukurasa wake wa Instagram unaona pale kashusha kabisa ujumbe, anasema kwamba jimbo langu, sehemu yangu, sehemu nilipozaliwa, kwamba mimi nakuja tarehe 31.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba jinsi gani ambavyo amelipania hilo jimbo lake, si ndivyo?
Kabisa kabisa, ni kitu fulani hivi kikubwa sana ambacho ameamua kufanya Harmonize wakati Diamond anaenda nyumbani kwao na Harmonize ataenda nyumbani kwao. Sasa tusikilizie hilo battle litakuwaje, nani atajaza sana zaidi ya mwenzake Kwao.
kwao.
Umeona ni moja kati ya kitu kikubwa sana, japo wengine pia wanauliza kwamba Alikiba naye kwao inabidi aende kwao pia yeye akajaze.
Unajua Alikiba, Alikiba kwao ni Kigoma, unajua na kama una kumbukumbu vizuri hata kwenye ule wimbo Kigoma, Alikiba alikuwepo, si ndivyo?
Kabisa, Sana, sana.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye kawai kwenda Kigoma, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini pia Alikiba kwao ni Kigoma. Sasa Alikiba atakuwa wapi?
Of course ni masuala watu wanajiuliza.
Alikiba atakuwa wapi? Kwamba je, Alikiba naye ataenda kule kule Kigoma na yeye kufanya show? Kwa sababu mimi sidhani kama Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wametoka mitaa tofauti. Unaweza kukuta ni mtaa mmoja, si ndivyo?
Yawezekana, lakini pia inaweza isiwe hivyo, lakini pia Kigoma bado ni Kigoma tu.
Kigoma bado ni Kigoma.
Yani kama Diamond anaenda kufanya show kule pande za Kigoma, alafu Alikiba akisema kwamba anaenda kufanya show na yeye kule, of course mashabiki watagawanyika, unajua?
Watagawanyika, ya.
Lakini pia Alikiba hanaga hizo mambo za kusema kwamba anafanya battle za kistaili hiyo. Waga hanaga, atakagi yale mashindano kama ambavyo wanapenda Diamond. Yaani Diamond ukimwambia sasa hivi kwamba afanye kitu kama hicho, kwamba Alikiba labda ameandaa show, yeye kuambia kwamba akaandae show hapo hapo, yeye waga haoni tabu, anaweza akaandaa kabisa.
Haoni tabu, lakini kwa Alikiba imekuwa ni tofauti kidogo.
Sana sana sana.
Alikiba yeye hanaga battle sasa hivyo.
Sana, lakini kwa jinsi ambavyo tumemwona manager sasa hivi wa Alikiba, jinsi ambavyo ana moto, baadaye tutegemee labda inaweza katokea hayo mambo, unajua?
Yeah, of course, yeah, kwa sababu yule manager anaonekana kabisa kwamba ni mtu fulani hivi ambaye hapendi kuona yuko nyuma, unaona?
Sana, sana.
Yaani anapenda aonekane kwamba yuko juu, unaona?
Kabisa, anafanya kazi.
Anafanya kazi kwa sababu kama nakumbuka vizuri kwamba ilitokea lile sakata ambapo Sallam SK lakini pia Babu Tale waliweza kumsakama Alikiba, si ndivyo?
Kabisa.
Sasa huyu meneja naye alijikwamua na yeye akapata kuongea kitu, unajua zile?
Akaongea, akatoa makavu kabisa. Mara watu waseme sijui msanii mbaya, sijui vipi nini, kila kitu kifanya tu lazima amuongee, lakini bado mnaonekana ni mashabiki, maana yake mnafuatilia kila anachokifanya.
Lakini japokuwa kisirisiri,
Japokuwa kisirisiri, akasema asanteni sana mashabiki ambao mpo silence, wale mashabiki wa kimya kimya, unajua ni kitu ambacho amekizungumza manager AC Mgimba anaitwa.
AC Mgimba.
Ni story moja kubwa sana, lakini kikubwa ni hiki ambacho Harmonize amekifanya cha kuweza kufanya show yake kule Tandahimba kama vile lengo la kuweza kumjibu nani?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza kwamba nani atajaza zaidi ya mwenzake?
Unajua hii hapa hivi tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz yeye kule anaenda kama kusherehekea miaka yake 10 katika game la Bongo Flava, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini pia Harmonize kule anaenda, tunaweza tukasema kwamba ni kama vile kuwaweka tayari watu wake wa karibu ambao design kama 2020 ataenda kugombea rasmi, si ndivyo?
Kabisa.
Ataenda kuomba kura, unaona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kila mmoja amerudi kwao, lakini akiwa na lengo maalum, unaona?
Kabisa.
Diamond Platnumz yeye anaenda kusherehekea kwa pamoja na watu wa nyumbani kwao, Lakini pia Harmonize naye anaenda kusherehekea kwa pamoja, lakini pia kama mmoja kati ya vitu ambavyo vinamsogeza karibu yeye pamoja na wale ambao ni wapiga kura wa mwaka 2020 atakapokuwa anagombea ubunge.
Kabisa. Lakini pia ukiangalia siku ya tarehe 21 Harmonize pia ana show, si ndio hivyo? Ana show ya mziki mnene ambayo itafanyika jijini Dar es Salaam maeneo ya Tanganyika Packers, si ndio hivyo?
Naam.
Itafanyika Tanganyika Packers Kawe kule. Sasa kikubwa ni kwamba hii ni show ambayo inaandaliwa na Majizo na EFM, si ndio hivyo?
Naam.
Na ni show ambayo ni inaonekana iko tofauti sana na Diamond Platnumz.
Naam.
Na unajua kabisa huwa kwamba ni moja kati ya kitu ambacho watu hawakipendi, unajua?
Ya, unajua hii hapa hivi ni kama vile Harmonize kwa sasa hivi yupo karibu sana na wale watu ambao walikuwa ni maadui wa Diamond, unajua zile?
Ni kitu ambacho huwa kinatokea kwamba hao watu ambao sasa hivi wako na Harmonize kwa pamoja ni watu ambao mwanzo walikuwa ni kama Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakati wako WCB, unajua?
Naam.
Na sasa hivi wanaonekana wako pamoja, ndio maana unamkuta kuna show inaandaliwa ya mziki mnene inaandaliwa na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM.
Naam.
Na unafahamu EFM ngoma za WCB hawazipigi, au sio?
Naam.
Ni moja kati ya kitu ambacho watu wanashangaa kwamba yani Harmonize sasa hivi yeye anapiga mpaka show za mziki mnene ambazo ilikuwa ni show ambayo hawezi kufanya hiyo show Diamond Platnumz kwa sababu wako kinyume na Diamond Platnumz.
Of course, of course.
EFM na Diamond haziivi.
Haziivi kabisa.
Na Juzi kati hivi Majizo aliweza kumpiga madongo Diamond Platnumz kutumia ukurasa wake wa Instagram. Akaandika ujumbe fulani hivi wa Kiingereza akasema hivi, wewe uko kwenye industry ya muziki lakini mimi niko kwenye biashara ya muziki.
Maanake ni vitu viwili tofauti.
Yaani kwamba wewe unatamba sana kwamba sijui unafanya vitu vikubwa na vitu gani, lakini kumbuka mimi niko kwenye industry ya niko kwenye business ya muziki, si ndivyo? Alisema kwamba you are in music industry, I am in music business. Akimaanisha kwamba wewe upo kwenye industry ya muziki lakini mimi nipo kwenye biashara ya muziki.
Kwa ni vitu viwili tofauti kwamba huyu yeye anaimba lakini huyu yeye anafanya biashara ya muziki.
Biashara ya muziki, yani anawatumia wasanii lakini kufanya biashara ku make pesa, au sio? Ikaonekana ni dongo fulani hivi, lakini sio kitu ambacho hakikutrend sana, lakini ilikuwa ni exactly madongo fulani ambayo Majizo alikuwa anaonekana kumpiga Diamond Platnumz. Kwa Diamond sasa hivi anaongea sana, media zilikuwa ananibania sasa hivi, sasa hivi tumeanzisha media yetu, unajua. Kwa ni sasa hivi Diamond unajua ana media yake ambayo anamiliki Wasafi, si ndivyo? Na ni kitu ambacho sasa hivi kina support sana kazi za wasanii wa WCB Wasafi pamoja na wengine, kwamba hawapendi kuonewa na jinsi ambavyo watu walikuwa wanapeleka industry kama mwanzo.
Yeah, of course.
Hawajapenda kabisa, ndio maana ukuta Diamond anaweka nguvu kuhakikisha kwamba kweli wasanii wanapata kile ambacho wanakistahili, unajua.